Uhuru tungepata wapi?
Hello, kwa majina naitwa Juma Mizungu. Leo nimetembelea katika kata ya Buguruni, mtaa wa Mivinjeni. Nimekuja kuzungumza na wananchi wa Mivinjeni kuhusiana na mradi mkubwa wa DMDP wa mfereji huu unaoonekana hapa. Hizi zote ni kazi kubwa zilizofanywa na mbunge wa jimbo hili la Segerea, Mheshimiwa Bonnah Kamoli. Leo nitazungumza na wananchi, waniambie maisha waliokuwa wanaishi kabla ya huu mfereji na maisha ambayo wanaishi sasa hivi baada ya huu ujenzi wa mfereji. Zilikuwepo changamoto nyingi, maji kuingia ndani na nyingine. Tutaenda kuwasikia wenyewe wananchi wakitusimulia. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu.
Efrasia Daudi, kwa jina lingine ni Mama Kulusumu. Mimi nimeishi hapa muda mrefu. Yaani adha tulikuwa tukipata mwanzo ilikuwa ni shida sana. Kwanza kabisa naishukuru serikali uamuzi waliochukua kwa kutusaidia mifereji. Kwanza mfereji ni mpana, mwanzo ulikuwa mdogo sana. Alafu usafishaji ulikuwa duni. Watu walikuwa wanafanya yani chanzo cha kutupa matakataka msimu wa maji, matakataka yanaenda mengine yanagoma kutamaki, maji yakawa yanajaa. Kwa hiyo inapokuja mafuriko makubwa kabisa, maji yanaingia mpaka ndani. Ndani yani mpaka madirishani. Inabidi usiku, saa ingine mvua inakuja saa 8 za usiku, saa 9, inabidi kwenye watoto tunabeba watoto kama vifaa, tukiona mvua ya leo haitawezekana, inaonekana itakuwa kubwa sana, basi tunachukua napandisha juu vyombo, kila kitu tunafunga juu ya dari kabisa. Unaona, tunapofunga pale kila kitu, yani chini tunaacha ni vitanda tu, lakini ukisema uache saa nyingine inakuja ghafla, utakuta tunabeba watoto tu tunakimbia, kwa kila kitu ndani kinaharibika. Unaona, hatima yake asubuhi siku 3, 4, 5, wewe kazi yako ni kusafisha nguo, kufua nguo za watoto, kufua vyombo, kutafuta vyombo vilipo, vingine vinapotea, vingine havionekani kabisa. Wakati mwingine katika kukimbia kimbia utakuta mtu saa nyingine mtoto ameumia, uwe mwenyewe umeumia. Unaona, kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi hivyo, kwa hivyo ili mradi kuokoa maisha ya watoto na sisi wenyewe. Kwa hiyo hapo mwanzo ilivyokuwa kabla watu hatujagundua kuwahi kukimbia, kwa kweli mto huu wa Msimbazi na huu mfereji, maiti mengi walikuwa wanaokota okota, karibu maiti matatu waliwahi kuokota, wakawa na watu mvua zilipopungua wakawa wanaweka hapo, polisi wanakuja wanabeba wanaondoka. Lakini baadaye tulivyokuja kugundua kwa nini hii mvua inavyokutokea sisi tu tunaganda tu ndani, cha msingi bora kuokoa roho za watu kulikoni hivi vitu. Kwa hiyo sasa ilivyokuja utaratibu serikali ilivyotutangazia ya kuwa tutakuja kutengenezewa hapo mfereji, na huu mfereji mpaka umetengenezwa umefika stage hii, tunashukuru sana. Yaani tunashukuru sana serikali ya Tanzania. Yaani Mungu awabariki sana viongozi wetu, waendelee ili mradi na sisi tuokoke. Nani ina maana kwa mwaka huu hata kwa mfano mtu aliyetaka kupanga chumba hapangi chumba, lakini kwa mwaka huu naona watu wengi wanarudi sasa, hata kutaka chumba anapanga. Kwa sababu anaamini kabisa mwaka huu mafuriko itakuwa sio rahisi kuwa kama miaka ya nyuma. Kutokana na utengenezaji uliotengenezwa.
Naitwa Mwaeri Hussein Kiwelo, ni mkazi wa Buguruni Mivinjeni. Nikianza na background ya nyuma kuhusu huu mfereji wetu, hapo awali ulikuwa ni mfereji kwanza ni mdogo sana. Ulikuwa haukidhi kiwango cha maji ambacho kinapita katika ili eneo, na athari zake zilikuwa zina yale maji yalikuwa yanasambaa na kusababisha mafuriko, kusababisha madhara mengine. Kwa sasa hivi huu mradi ulivyopita hapa kikweli umetusaidia sana. Kwa nikirudi nyuma kidogo, tangia huu mradi upite ujengwe hapa, ninavyokuambia hakuna maji ambayo alishawahi kuvuka katika kile kizingiti au hata kizingiti hicho, yani hata kufika katikati. Kwa hiyo ni moja ya manufaa kwamba kwa kipimo hicho inaashiria kabisa kwamba mfereji umekidhi haja na hakuna maji ambayo yanaweza kuvuka hapo kuingia katika makazi ya watu na kuleta madhara kama hapo awali. Na hata kama tuseme let's say kwamba yakaja yakavuka Yatakuwa sio maji ambayo yenye kuleta changamoto kama hapo awali, kwa sababu mfereji wa awali ulikuwa ni mdogo sana na kiwango cha maji kinachopita hapa ni mengi. So yalikuwa yanapelekea mengine kumwagika katika makazi ya watu na kuleta madhara kama nilivyoeleza, lakini pia na kusababisha uharibifu wa vitu tofauti tofauti.
Naitwa Veronica Kazimiri au Mama Christina. Serikali ya awamu ya sita, kwa kweli tunashukuru, tumetengenezewa mfereji na tukawa tunapata tabu kweli, mafuriko yakuja hapa yanajaa, watu tunapata tabu, vyombo tunaweka juu ya dari kama hivyo. Hiyo sasa hivi tunashukuru mfereji ule pale mpana, ila mwaka unaokuja hatuelewi kama mvua itanyesha tena mfereji utajaa, utatapika, watu tupate tena mafuriko, hatuelewi hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu.
Vyombo ulikuwa unasema unaweka juu ya dari.
Ndiyo, nilikuwa juu ya dari kwa ajili ya maji.
Kwa nini? Maji ya maana yalikuwa mengi sana mpaka
Sana maji, yani pale kwenye ukuta maji yanafika kuta wa nyumba.
Hali ya mfereji zamani ilikuwa mpana kama huo, ulikuwa ni mdogo zaidi.
Yaani kimfereji kilikuwa kidogo kimejaa maji, yani hata wale hapa kuna mfereji. Lakini sasa hivi tunashukuru mfereji tunauona.
Asante.
Haya, asante.